KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, kikombe ndo kinaingia mwanamwali wetu sasa wa Anabel King Penalty. Leo ndo tunakuja kutamatisha mchakato mzima ambao ulianza tarehe 5 mwezi wa 8, na leo ndo siku ya mwisho. Tunataka tupate mbabe kati ya MN Noire na timu ya wanajiita Nyota Kali. Bila shaka homework wanazifanya kweli wachezaji, na kombe tayari limeingizwa. Mambo si mabaya. Na tupo na mimi Charles Msambia nikiwa na Omi Khan pamoja na Sports Lady Nehema anawaga anajiita Beautiful la Beauty Nei. Haya bwana, leo ni zamu ya MNR pamoja na Nyota Kali. Mambo atakuwaje? Bila shaka umati ni mwingi sana hapa, watu wamejumuika kweli kweli, wamekuja kutazama kile ambacho kitakachokwenda kufanyika hapa, itifaki jinsi gani itakavyoandikwa. Hii ni mara ya kwanza Anabel King kuanzisha hapa kambini Nyarugusu. Ndoto zake ni zipi? Bila shaka muda si mrefu takuja kukuelezea kila kitu ambacho Anabel mwaka ambapo alianzisha na taasisi inachukuliwa na mtu gani, au anaitwa nani na yupo wapi, malengo yake ni yapi? Watu ni wengi kweli kweli, wameitikia wito. Bila shaka kila kitu kinawekwa vizuri hapa. Tasubiri tuone bendera ya MNR inapepea ikishikiliwa na Mbosso. Ya sipo mwenyewe kwa siku ya leo, nipo na Omi Khan Black fulani hivi, nikiwa na Nay Black Beauty.
Yeah.
Amazing fulani hivi, Sports Lady.
Yes, hujakosea.
Haya bwana DJ, punguza mziki maana inaweza ikaleta copyright.
Ah, Onana.
Haya, Onana ananesanesa, niliwaeleza mapema, nikagoeni mapema huyu. Haya bwana, kikosi cha Nyota Kali amesimama Onana, alafu Amani anafuatia Emesco Maja, Julius Justin pamoja na kocha Msejo. Ya bila shaka timu ya MNR Matembo yupo pale, Tun Cruz, Ndulele, Mandela, Maganga pamoja na Bedo. Tunasubiri tuone mwanamwali nani atakayemchukua. Mbosso Khan bwana, mtu mrefu zaidi. Anabel King Penalty bwana, ilianzishwa mwaka wa 2019 ambaye inasimamiwa na bwana Wilonja Samueli Kundo au Daska anayepatikana pale Canada. Lengo na mazumuni bwana ilikuwa ni kuunda kampuni hiyo, ni kutaka kufanya vijana kugundua na kuimarisha vipaji vyao, shughuli ambazo walizonazo pamoja na kuchezesha mashindano mbalimbali ikiwemo uigizaji, kuchora, kucheza, kutangaza na kadhalika. Okay, bila shaka ndio mwanzo hii hapa ambao wanaanza Anabel King Penalty. Mambo mengine yanafuata tena amazing. Bila shaka ofisi yao inapatikana pale Lycée de la Paix mkabala na sensa ya mawasiliano yao zaidi unaweza ukawapata kupitia alama kujumlisha 15814464664 au 0755203442. Kuna ambaye hajasikia vizuri? Haya.
Kutakuwa na shukrani kidogo za kiongozi pale amefika.
Ya. Baada ya hapo nikimaliza tu kuzungumza hapa, mwenyekiti wa Afren atakuwa na neno fulani ambayo atakazungumza na wakereketwa wa soka. Bila shaka Mike, kinasa sauti hichi kinamhusu. Karibu.
Nende nimpe.
Yeah.
Nende nimpe.
Abe Mayele Kinywa, mwenyekiti wa Afren.
Asante sana ndugu mtangazaji Charles Hilary na jopo lako kwa pamoja. Tushukuru wadhamini wa ligi hii ya Anabel King Penalty.
Ni kwamba Mungu ambariki sana popote alipo, tufikishie hizo taarifa kwake kwamba shirikisho la mpira wa miguu kambi ya Nyarugusu imemshukuru sana kwa hicho alichokifanya. Ni kweli inaleta motisha, inaleta burudani kwa wadau, viwanja vinajaa hadi sasa kwenye siku ya fainali. Lakini pia tushukuru uongozi wa vilabu vilivyoshiriki ligi hii pamoja na vilabu husika, na pongezi kwa timu mbili, nasikia ni M Noir na Nyota Kali. Kwa hiyo kazi nzuri mlifanya. Tuone sasa mshindi leo bingwa ataibuka ni nani kwa ligi ya kwanza kabisa ya Anabel. Labda kwa wakati mwingine tuombe atuletee mengine, iwe kambi mzima ienee. Hii ni burudani mzuri ya penalti moja kwa moja. Kwa hiyo tunashukuru sana, imetamatika na ilijulikana kwa niaba ya shirikisho, kwa sababu wasimamizi wa ligi hii walifika kabisa kiofisio ofisini na tukawakubalia, na ndio maana waliendesha michezo hii, na leo tumekuja kukamilisha na kutoa zawadi kwa washindi. Mungu awabariki sana. Wakileta siku nyingine, basi tusishupaze shingo zetu, tuje tupambane. Tumealilisha na kukamilisha na kuruhusu kwamba mambo haya yaende kumalizika. Asanteni sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.